Kameanguka wapi? Osuto. Nilikwambia uwe hizi. Sasa zimeanza kunisumbua hapa. Sasa unaona zitanichabulia. Hey, hey, hey baba. Wewe. Unafanya nini?
Niko na warm down. Unajua saizi lazima hata mimi naenda hiyo London.
Wacha nilikwambia
Saidia maji.
kuja nikuonyesha watu wana mingi hivi. Wacha hiyo vitu unafanya hivi.
Wewe unajua nimekimbia kutoka saa 11 saizi ni karibu saa 3.
Sawa, wacha. Wacha tuko.
Wewe si ku warm down si hivyo.
Ah.
Ukimbia lazima umalize hivi.
Sasa siku hizi mpaka umeanza kuvaa kofia.
Eh?
Ama ni kibara imemea.
Jua ndio kali, unavaa uliona nani First Lady?
Ye, nilimuona.
Mvua ikinyesha na wewe ni mkimbiaji unawekewa umbrella. Kama jua imewaka unavaa kofia?
Hiyo ni maringo hiyo, waachana nayo Nairobi.
Unavaa kofia. Gorilla alikuwa amefunikwa na umbrella kukinyesha.
Ikinyesha.
Anyeshewe wewe. Bibi ya Uhuru anyeshewe.
Ai. Ah, wacha mazoezi ndio hiyo sasa.
Bibi ya president anyeshewe. Wewe unajua kama ni long distance ya short distance anafunikwa na umbrella. Ya long distance Range Rover inatolewa viti za nyuma anakimbia ndani. Au kuona? Unaona presidential escort.
Wewe.
Amejengewa presidential escort ya mbio. Vile ati Uhuru anaendesha hivi gari alafu kuna magari huko nyuma. Pia akikimbia kuna watu wengine mbele, kuna watu wengine wa kando na nduthi. Kuna mkale mwenye ameandikwa kazi ya kwa kuclear barabara huko mbele. Anakimbia.
Oh.
Aenda akifungua njia.
Sasa wewe nilikwambia sasa utakunywa chai ama utakunywa nini wewe?
Eh? Eh.
Ah, tuko na customer.
Kwani unajenga?
Karibu customer, ka.
Unajenga huku?
Hapana.
Hebu leta hii.
Hao wame
Sawa, huku ni ma mechanic. We, hizi ni chuma ya ndege.
Oh, hii ndege ya Malaysia ilipotea.
Hizi chuma ya ndege.
Hao watu tuna wasasi. Wacha ni customer.
Hii ni chuma ya ndege.
Wacha wakunywe chai waende. Wacha wakunywe chai waende.
Ndio nilitumua kukata ile ndege.
Sasa
Lakini mbio ni muhimu sana.
hii.
Msikuwe mnakunywa hapa hivi chai ya sukari na mjefanya mazoezi. Lazima mfanye mazoezi, sawa?
Sasa wewe wacha customer wakunywe chai.
We, mimi nimefanya mazoezi nijazie.
Niko chazie. Hii. Chai utachaziwa haina shida.
Mimi siwezi kunywa ndufi hapa.
Ndio ya kitu gani?
Uliona?
Usuto anapaswa kuongeza chai hapo. Sasa nilikuwa nakwambia Sleepy. Hapa Butere. MP wameanza kucheza na pesa ya CDF.
Kwa nini?
Amenunua hizi mataa ya barabara na chikwere ndio ama muleka hizi za barabara.
Security lights.
Ati milioni 1.
Ameanza tena kukopi Kidero.
Sasa Butere nayo huko hakuna barabara, ni barabara ya matope na umeweka security light. Ati security light na barabara ni ya matope. Sijenga barabara kwanza. Unamulika barabara ya matope se.
Hapana, security ndio ya maana.
Alafu
Ukijenga hiyo barabara na watu waibiwe kwa hiyo barabara, mimi namsupport.
waibiwa namna gani? Unamsupport kitu gani?
Ajenge security.
Alafu
Actually mpaka hapo hivyo mahali penye ng'ombe zinapita weke street light. Ng'ombe ikikuja inaoneshwa isimame, mambuzi zipite, zisimame, watu wapite.
wewe gazeti inakuanga yetu customer alafu tukukague tupatie ile obituary shika.
We, ni nini baya?
Soma obituary.
Kwa hiyo.
Sasa nilikwambia hiyo security light ameweka picha yake tena hapo.
Picha yake tena iko kwa security light.
Sasa nikashindwa, kwani hapo ni bedroom? Mtu anawekanga picha yake bedroom.
Kwani kwa yeye ndo governor?
Hapana, movie.
Kwani yeye kwa sababu yeye ni MP huko lazima aweke screen saver yake kwa.
Member of Parliament. Wamama wa huko walipiga kelele, unajua kuna kelele nyingine. Wacha kulazimisha kelele, wacha kelele itoke. Mama alifanya hivi. Hatutaki. Hiyo sasa ako serious.
Sawa.
Lakini
Lakini masheria zimekuwa mingi siku hizi. Ile sheria yenye imenifurahisha ni ati unaweza oa bibi wa pili bila kuuliza swali.
Uhuru kaki popote ulipo weka signature.
Ukikuja na bibi yako kwa nyumba unakuja unamwambia surprise.
Kengine.
Msaidizi.
Hapo ndio nasikianga unamwambia ukilingalinga wewe ni number 1 Roman 1, tunaleta na Roman 2 hapo.
Tutaleta mpaka Roman 1 2J.
Tutaanza tulete Kerubo. Umeona kwamba
Huyo nini huyo wa Kisii?
mimi namjua.
Au mjui?
Alinifurahi jana. Wewe unataka namba yake?
Au mjui? Sitaki, niko na Vera Sidika na Uda. Mbona nikuwe na mingi?
Wewe.
Sasa nini Kilifi wamekataza miniskirts.
Minister card. Aje.
Hujasikia hiyo we? Okay, wako na hata watusikize.
Ni wa visual.
Miniskirt siwezi valia Kilifi. Mombasa ndani ya Kilifi minisketi yakatazwa. Hata kusegi eti hii suruali weka hapa chini ya nyama haikatazwa.
Watu wavalia hapa juu.
Hapa hai. Gavana ndiye amesema.
Unajua.
Unajua nini kusagi kwa Kiswahili ni nini?
Kusagi.
Uteremshi. Gavana amekataza uteremshi na ufupizi.
Wewe, hiyo ni uongo.
Ufupizi naye ni miniskirt.
Ufupisi.
Hakuna, ukishikwa ni ndani. Kilifi ndo kama Uganda saa hii hapa Kenya.
Sasa Kilifi enyewe watu walisikia pwani si Kenya. Sasa Kilifi imechukua Uganda. Lakini hata waisi.
Mbona wanakataza sasa watu miniskirt, surely speaking? Mbona wanakataza miniskirt? Mtu avae vile anataka kuvaa. Mombasa iko joto. Unataka mtu avae kama vile Wakorino wanavaa hapa Limuru. Limuru hawavai kwa sababu ya hizo nguo mrefu sikupenda, ni baridi.
Oh.
Baridi itakupiga huku ukue mweusi.
Hapo umeongea fact.
Sasa Kilifi waruhusiwe.
Hapo umeongea fact.
Manake joto jingi. Mbona uvae nguo refu ili hali waungua humo?
Wewe kwenye unaelekea. Sasa nilikwambia chusi hapa Athi River. Athi River hapa hivi Athi River kumeanguka gari ya pombe.
Hiyo story uliza hawa. Ile story yenye pombe ilimwagika last week. Alafu mtu walevi akili wajinga. Badala mtu aibe pombe aende akulie kwake, anakunyia kwa scene of accident.
Wewe unajua venye pombe ya kununuliwa ni tamu wewe.
Pombe ya ajali. Unajua hawa watu tu hapo hapa ilikuwa Athi River. Lori ya mattress tena ilianguka hapo. Tena wakaweka mattress chini wanalala hapo.
Mtu ana test. Kai mattress ni mzuri ndiye anaenda nayo. Unazikwa.
Wakashikwa hapo tena. Unawezaje test pombe? Mapolisi wamekuja.
Oje venye watu wamekanga nyasi. Unajua kama Kisii, kama una mattress, unaanzianga chini. Mnachukua gunia, mnajaza nyasi ndani. Unalala kwa hiyo. Sasa ukikutana na mattress lazima utestie hata wewe.
Ati wameweka nyasi ndani.
Ya gunia. Hiyo ni mattress mzuri sana. Nililalia iko sawa.
Mwizi akikuja anasema fungua hapa niwashe kiberiti. Unaungua hapo ndani ya nyasi. Sasa imagine umelalia mattress ni ya nyasi. Juu nyumba ni ya nyasi.
Ni ya nyasi.
Sasa hiyo ni kujiletea shida.
Ndio nasikianga ile msemo ya "we started from the grassroots." Hiyo ilitoka Kisii. Hata waisi ambia watu wa nyumbani churus.
Churus.